Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, na unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akiendelea kuweza kulitafuta kombe lingine la tano, pia kwenye upande wa kombe la FA akiweza kuchukua mara mbili, na kwenye klabu bingwa barani Afrika msimu huu mambo hayakwenda vizuri, ukaweza kushuhudia akiweza kuondolewa na Jwaneng Galaxy hatua ya awali kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa unafahamu pia Simba ikaweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho ambako mchezo wa kwanza waliweza kuonesha ubora wao kwamba huku hawakuja kibahati mbaya, kwamba walistahili kuweza kufika japokuwa haikuwa njia yao, lakini hii njia pia wanaiweza. Ukaweza kushuhudia wakiweza kumtandika mtu bao 3-0 na pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium, Wekundu wa Msimbazi wakiwa nyumbani. Sasa kikosi cha Simba kimeweza kusafiri kuelekea kule nchini Zambia kwa ajili ya mchezo wa marudiano utakwenda kupigwa siku ya Jumapili pale kwenye uwanja wa Zambia, ukiweza kushuhudia Simba wakiweza kualikwa na Red Arrows, huku Simba akiwa na faida ya magoli 3. Sasa kuelekea mchezo huo, kocha Pablo Franco ameweza kutangaza kikosi chake cha kwanza ambacho atakachokitumia kwenye mchezo huo siku ya tarehe 5 pale Disemba kwenye uwanja wa Zambia. Kwa hiyo mimi nimekusogezea kikosi hicho uweze kukitambua, na mtu wa kwanza mpaka mtu wa mwisho. Hapa nazungumzia kuanzia golikipa mpaka yule ambaye atakwenda kuweza kuongoza safu ya ushambuliaji. Kwa kwanza kabisa golini amesimama Aya Manula. Hapa nazungumzia Aishi Salum Manula. Unafahamu ubora wake, moja kati ya magolikipa ambao wamekuwa wakiweza kupigiwa upatu kuweza kutizama kama golikipa bora kabisa barani Afrika kwa namna tu ambavyo amekuwa akiweza kufanya shughuli yake. Huku kwenye klabu bingwa barani Afrika sasa hivi imekuwepo changamoto, watu wanataka kujua kati ya Diarra pamoja na Manula nani ni golikipa bora, lakini Wekundu wa Msimbazi wanakuambia Aya Manula ni bora kuliko Diarra. Huku beki namba 2 amesimama leo Shomari Kapombe. Unafahamu bora wake, moja kati ya beki ambao zina uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi, na imekuwa ni mfumo wa Simba wakiweza kutumia Shomari Kapombe kuweza kupandisha mipira ile ya cross na wafungaji kuweza kuangalia namna kuweza kuisaidia timu kupata bao. Huku beki namba 3 Hussein Shabalala Zimbwe Junior, pia unafahamu na yeye ubora wake, na yeye yuko vile vile kama Shomari Kapombe. Ukiweza kushuhudia Hussein Shabalala amekuwa akiweza sasa hivi kupanda na kuweza kurudi, na amekuwa wakati mwingine akiweza kutengeneza mashambulizi. Huku beki namba 4 amesimama mwa Ivory Coast. Hapa nazungumzia Pascal CG Wawa, unafahamu ubora wake, moja kati ya magoli na mabeki wakati ambao wanasifika kwenye utoaji wa pasi na kuweza kuruka mipira ya juu, kwa hiyo atakuwepo. Huku beki namba 5 yupo Joash Onyango, huku Namba 6 yupo Jonathan Mkude. Unafahamu ubora wake Jonathan Mkude amekuwa akiendelea vyema na amekuwa akiweza kuaminiwa sasa hivi na kocha Pablo Franco, ndio maana umeweza kumuona kwenye kila mchezo kikosi cha kwanza piga ua lazima aweze kutokea Jonathan Mkude. Huku namba 7 yupo HD Hassan Dilunga akiweza kuendelea kung'aa kweli kweli sasa hivi akiweza kuchukua ile mikoba ya Clatous Chota Chama ambaye alikuwa akiweza kupiga namba hiyo. Huku namba 8 leo hii ameweza kutokea Mzamiru Yassin. Unafahamu mchezo uliopita aliweza pia kuonyesha ubora mzuri na kuweza kupachika bao safi kabisa, assist kutoka kwa Bernard Morrison. Huku namba 9 yupo Meddie Kagere MK14 ameweza sasa hivi na yeye kuanza kuna kikosi cha kwanza. Msimu uliopita mambo yakuwa vizuri, John Bocco akiweza kuchukua nafasi, lakini sasa hivi nafasi ya Kagere aliyokuwa nayo ameitoa kwa John Bocco, kwa hiyo mambo ya kupokezana. Huku namba 11 yupo Rally Bwalya, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu muhimu sasa hivi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa kwamba anakwenda kuweza kuwateketeza ndugu zake kutoka kule Zambia. Hapo nazungumzia Red Arrows kwenye mchezo, ndio maana Pablo akaamua kuweza kumwanzisha. Huku namba 11 yupo Mwiba Mchungu, mzee wa kuwa kera BM3 wakili msomi, ukiweza kushuhudia akiweza kuingia kwenye mchezo huu kwa mara nyingine, huku Bernard Morrison akiwa na matumaini ya kwamba anakwenda kuweza kuwapachika bao zingine. Kwa hiyo huenda ukiweza kushuhudia mtu akapigwa mkono, yote ya magoli yakawa ni ya Bernard Morrison. Bwana, weka maoni yako hapo chini kuhusiana na hichi kikosi cha Pablo Franco dhidi ya Red Arrows pale Disemba.